Baba. Baba.
Leo mchana katika pita pita zangu katika mtandao wa Snapchat nikakutana na video ya Zari Boss Lady akiwa anasikiliza wimbo wa Jeje wa mwanamuziki Diamond, na kwa kitambo kirefu sasa Zari hajaonekana akisikika ngoma za Diamond tangu alipokorofishana na Diamond na kuwa tofauti, na tumeona kwamba kibongobongo amekuwa akisikiliza sana track za Harmonize, Alikiba, Ommy Dimpoz, lakini ngoma za Diamond ilikuwa hasikilizi kabisa. Ile 2020 unaweza kuwa mwaka wa blessing kwa upande wa Diamond na Zari kwa kuweza kurudisha ukaribu wao, na baada ya Diamond kuachana na Tanasha, tuliona wiki iliyopita baada ya Diamond kujitolea kutoa zawadi ama kutoa msaada kwa watu 500 kwa kuwalipia kodi za miezi mitatu mitatu. Tumeona Zari the Boss Lady alimpiga dongo Diamond na kumwambia kwamba unajitolea kusaidia watu lakini unajua watoto wako wanakula vipi na wanalala vipi. Ile kauli ilimshtua kidogo Diamond na hakuipenda. Kupitia Wasafi FM alifunguka na kusema kwamba ilibidi ampigie simu Zari na kuhakikisha kila kitu kinakaa sawa. Sasa baada ya wao kuondoa tofauti zao, Zari the Boss Lady leo tumeona anasikiliza ngoma za Jeje, anasikiliza ngoma ya Jeje mwanamuziki Diamond, lakini pia Diamond kupitia ukurasa wake wa Instagram ameupload video hii ambayo inamuonyesha Tiffah pamoja na Nillan, watoto wa Diamond, wakiwa wanamsalimia baba yao. Ina maana kwa sasa hivi kuna mahusiano mazuri kati ya Zari na Diamond mpaka tunaona sasa hivi Diamond anaweza kuzungumza na wanaye. Lakini mwaka jana kwenye Block 89 Diamond alifunguka na kusema kwamba Zari alikuwa amemblock, alikuwa hawezi kuwasiliana na Zari, lakini pia aliomba hata kuwasiliana na mfanyakazi wa ndani, lakini pia akaona miayusho hakuweza kupata nafasi pia hata kuwasiliana na mfanyakazi wa ndani ili kupata chance ya kuzungumza na watoto wake. Ila kwa sasa hivi 2020 inaonekana kuwa ni mwaka mzuri na huenda hata wawili hao wakarudiana kutokana na mahusiano kwa mazuri, na hawa ni wazazi, wana watoto wawili wadogo, Tiffah pamoja na Nillan.